Imekuwa mengi hapa nazungumzwa kuhusu Feisal Salum Toto, miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye kizazi cha sasa cha wazawa. Jina lake ni kubwa sana. Kama ikatokea Yanga ikampoteza Feisal Fei Toto, kiufundi Yanga itapoteza kitu gani ndani ya kikosi? Kama Fei ataelekea anapohusishwa, wapo watu wanasema anaweza kwenda kwa Azam FC, wapo wanasema watu wengine huko nje na namna gani. Mimi nataka kuniambie leo AMRI KIEMBA, Yanga watapunjika nini wakimpoteza Fei wakati huu?
Unajua kwenye dunia hii kuna Feisal mmoja tu, kwa maana kwamba huwezi kupata Feisal mwingine, isipokuwa unaweza kumpata mchezaji mzuri na akawa anacheza vizuri hata zaidi ya Feisal, lakini kiufundi ambacho wanaenda kupoteza Yanga ni ile work rate ya Fei kwenye uwanja, kwa maana uwajibikaji ambao amekuwa akiutoa wakiwa na mpira na wakati hawana, lakini pia wanaenda kupoteza yale magoli ambayo amekuwa akiyaongeza kwenye idadi ya magoli ya timu ya Yanga, kwa maana si anafunga kila siku, lakini mchezaji ambaye anaongeza idadi ya magoli kwenye kila msimu, na kuna wakati anakuja kuibuka wakati ambapo mazingira yamekuwa magumu kwa kila mmoja ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kile ndo ambacho timu inaweza ikakipoteza kutoka kwa Feisal, lakini still bado mchezo wa mpira wa miguu unatoa nafasi kwa wachezaji wengine nao kuja na kitu kipya. Mfano kwa Aziz Ki akiwepo ndani ya kiwanja utendaji unakuwa tofauti na Feisal, lakini impact inaonekana, kwa maana kwamba si mchezaji ambaye utamuona wakati timu haina mpira, lakini pia si mchezaji ambaye utamuona akigusa mara nyingi sana mpira. Kwa hiyo anatoa uhuru kwa viungo wengine kuweza kucheza, lakini yeye akiwa anajaribu kutafuta position ambayo inaweza ikamfanya akawa hatari pindi atakapopewa mpira. Kwa hiyo kwa Feisal kuondoka, pigo litakuwa kwenye eneo hilo la uwajibikaji, kwa maana bila mpira na akiwa na mpira. Kwenye sehemu ya magoli Aziz Ki anaweza kuja na kucompensate na Fei, kwa maana kwamba yeye akipata nafasi anaweza akafunga, lakini pia anaweza kutengeneza nafasi kwa watu wengine kufunga. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna mchezaji mmoja tu Feisal, na hakuna ambaye anaweza ukasema huyu anacheza kama Feisal, hakuna. Isipokuwa anaweza kuja mwingine na ubora wake naye akaja kuongeza kitu na timu ikamove kwenda mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira wa miguu wachezaji wanakosekana. Kwa mfano Feisal anaweza kuwa injured msimu mzima na timu ikaendelea kumove na watu wakaenda mbali na hiyo kusema amehama. Kwa hiyo kama timu bado Yanga ina uwezo wa kucheza, still kitakachokuwa kinapotea ni hicho ambacho nimetoka kukisema, ni ile work rate ambayo amekuwa akiitoa ndani ya kiwanja.
Nini ambacho Azam, nawataja Azam hapa si na maana tofauti. Nawataja Azam hapa kama wangempata au kama wakimpata. Umeangalia Azam juzi kwenye kiungo Kamenko, sijui hata Ndala pia yupo pale, bado yupo Banyana pale. Kuna utitiri na kwenye hilo eneo kwa viungo wa chini na hata viungo wa juu bado Idi Nado, sijui nani wapo bado hawajapungua. Kama ikatokea Fei akaenda Azam, kwa kikosi cha Azam ulivyotazama juzi dhidi ya Yanga hiyo hiyo, unaona hicho ulichokisema kinakwenda kuongezeka kwa Azam moja kwa moja, ama ulikuwa unaona nini? Unaona nini ambacho kama Fei anaweza kwenda kukiofa kwa mchezaji mwenzako wa zamani, namzungumza Kaliongala Kalimangoa Ongala?
Ambacho anakifanya Yanga ndio kile ambacho atakwenda kukiongeza Azam, kwa maana watakuwa wanapata faida ya kuwa na kiungo ambaye anaweza kukupa magoli 7 5 kwa msimu, watakuwa na kiungo ambaye anaweza kukupa assist, lakini pia ni kiungo ambaye anaweza kukusaidia pindi ambapo timu itakuwa haina mpira. Kwa hiyo ongezeko ambalo analipeleka Azam ni lile ambalo alikuwa akilitoa Yanga, na ni kitu ambacho amekuwa akikifanya muda wote ambao akiwa anacheza. Si mchezaji yule anacheza kwa mudi kwamba leo yuko hivi kesho yuko hivi, ana consistency ya muda mrefu ya hicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo nadhani kwa Azam au timu yoyote ambayo itamchukua Feisal itakuwa imeongeza kitu eneo lao la kiungo, na faida ambayo Feisal anayo ambayo ni tofauti na viungo wengi, ni kiungo pekee ambaye kwangu mimi kwa kuangalia ligi kwa wachezaji hasa wa ndani ndo pekee yake ambaye ana jicho lile la kuona zile nafasi ambazo ziko wazi kwa ajili ya kwenda kutumika ndani ya box, au anaweza kunusa mpira utaangukia wapi. Ni kitu ambacho sio kila kiungo anaweza. Viungo wengine wanacheza sana kuliko wao kushiriki kwenye kumalizia matukio.
Mimi nafikiri sina swali ambalo nimeliacha tena ambalo wadau mliniambia nije nimuulize AMRI KIEMBA. Amenieleza namna kinaga ubaga Azam ilikuwa wapi, lakini kwenye hii kurasa ya pili ameeleza Yanga kimataifa nini matarajio yao na suala la usajili ni maeneo gani nyeti klabu ya Yanga chini ya Nasreddine Nabi na Rais Engineer Hersi kijana kabisa ni wapi waongeze nguvu. Amezungumza AMRI KIEMBA. Haya ni AMRI KIEMBA, sehemu ya ushambulizi na kwenye sehemu ya defense ndio maeneo pekee ambayo anaweza akasema yakiongezwa nguvu kimataifa ngoma itakuwa nagwa sana kwa wananchi. Huyu ni AMRI KIEMBA, mimi ni Isike Fred the El Capitano. Unafikiri nimemaliza? Nataka uitazame Yanga wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, hapo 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 kwenye ligi, hapo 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 kwenye Azam Sports Federations, na pia tuna mapinduzi inakuja. Kuna nyakati hata Simba hii ilimpa tabu kuicheza pamoja pamoja hii. Ila zipo nyakati ambazo Simba aliweza kucheza namna hii hadi Manara akatamba. Tunaweza kucheza timu asubuhi na nyingine ikacheza mchana. Nabi anakwenda kwenye hatua hii sasa. Tazama, ana ndoto karibu 4 kazibeba mabegani kwake. Ubingwa wa ndani, Azam Sports Federation Cup, sijui mapinduzi, lakini pia afanye vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Nini unakiona kwa Nabi kuelekea hatua hiyo, na rai yako ni nini kwa Nabi hasa kiufundi?
Mimi nadhani kila mwalimu anahitaji kuwepo kwenye michuano yote ambayo inahusisha club na kufanya vizuri, lakini pia kuna michuano ya vipaumbele, kwa sababu kuna michuano ya heshima, lakini kuna michuano ambayo ina vipaumbele kwa maana inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, kuwa bingwa wa nchi itakupa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, au kuwa bingwa FA pia inakupa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni vipaumbele ambavyo vinapaswa kuwa vikubwa zaidi kwa klabu ya Yanga, tofauti na Mapinduzi ambayo ni kikombe cha heshima. Unaweza ukafanikiwa Mapinduzi na ukashindwa huku kwingine, ukabaki unasubiria mpaka msimu mwingine unaofuata. Kwa hiyo na Mapinduzi ubaya inachezwa kama tournament, ni michuano ya siku 8 mpaka 10 ambayo usipoiangalia vizuri inaweza kuzalisha fatiki kwenye timu na kushindwa kupata hiyo momentum kwenye michuano mingine, kwa sababu ni obvious kila siku mbili unacheza mechi. Sasa kama utatumia wachezaji wale wale ambao unawahitaji baada ya hiyo michuano waweze kushindana kwenye michuano mingine ambayo inakupa nafasi ya kushiriki michuano mingine mikubwa, nadhani kwa Nabi hawezi kufanya, na kama atafanya atakuwa anagawa dakika, kwa maana sisi tuna mechi 4 ndani ya siku 5. Mimi nahitaji ndani ya hizi siku 5 mchezaji wangu acheze dakika 90. Kwa hiyo unaweza ukampa mechi moja dakika 30, mechi nyingine 30, mechi tatu anacheza 30, wiki imeisha na yeye amecheza dakika 90 kwa wiki, na unakuwa umempumzisha na hawezi kupata uchovu. Lakini kuna wachezaji ambao walikuwa wachezi, hao ndo wanaweza kuwa fullest, wana gain lile gap na wenzao ambalo walikuwa wanalipata kwa sababu wako fresh. Unaweza kumtumia leo dakika 90, kesho ukamtumia 45, kesho kutwa akapumzika tena 45, kwa unajikuta haufuji kwa namna ambavyo unaweza ukawatumia. Mimi hofu yangu ni michuano ambayo hii ya tournament inaweza kuvuruga mipango yote ya Yanga, lakini kwa asili kwa timu na ambavyo ipo bado ina uwezo wa kupambana kwenye michuano mingine, kwa mfano ligi, lakini pia michuano ya Afrika. Mimi sioni kama Yanga wanahitaji kuwa na presha kubwa ya kulazimisha kwamba wanataka kupata ubingwa baada ya kushiriki tu kwa msimu huu kwenye makundi. Wanachopaswa ni kuendelea kumaintain hiki ambacho wanacho, lakini pia wakiendelea kujifunza na kuangalia baada ya miaka mitatu minne sisi tutakuwa wapi kwenye michuano ya Afrika, kuliko kusema sisi safari tunamaliza kila kitu. Wakati mwingine huwa inakatisha tamaa, yani unaweza kuwekeza kila kitu alafu usifike. Huwa inazalisha stress kwa sababu ya matarajio yanakuwa makubwa kuliko hali halisi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Mwalimu Nabi amekuwa Yanga muda mrefu, anajua tabia za wachezaji, nani anaweza kucheza kwa muda gani na nani ukimchezesha namna hii anaweza asikupe kile ambacho unakitaka. Tofauti angekuja mwalimu mpya akakutana na Mapinduzi, kwanza angetaka kuwajua wachezaji. Kwa hiyo angekuwa anatumia wachezaji wale wa kikosi cha kwanza wote mara kwa mara, kwa sababu anataka kuwaona na pia ana kitu anataka kukibadilisha kwenye timu. Kwa nadhani Yanga wana nafasi nzuri ya kutoa nafasi kwa wachezaji ambao hawapati nafasi, lakini na baadhi ya wachezaji ambao wanafikiria wanaweza wakawaongeza kwenye timu yao, wawape nafasi ya kucheza na kuzoea ile pressure ya timu, japo ni kombe la Mapinduzi, lakini pressure ya Yanga ndo ile ile. Hata kama umekuja mtaani Yanga inacheza kwa ajili ya burudani tu, Pressure ya washabiki ni ile ile. Kwa hiyo anaweza kuja mchezaji mpya akapata nafasi ya kujifunza klabu yetu tamaduni zake ni nini, nini washabiki wanataka kwenye klabu. Kwa hiyo inaweza kusaidia pia usajili mpya kuna, lakini pia kuna vijana ambao wako kwenye timu yao vijana ambao labda watatu wawili mwalimu anahisi kama hawa tunaweza tukawatumia, au wamekuwa tayari kwenda timu zingine, akawa market kwa ajili ya kwenda sehemu zingine ambapo bado dirisha halijafungwa.
Umemweleza Nabi vizuri sana, anaweza akafanya rotation kwenye kikosi chake ili kulinda zile malengo yao mama ya msimu kwamba ubingwa wa ndani ili turudi kimataifa, lakini kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na Azam Sports Federation ambako huku tunapata tiketi ya moja kwa moja kwenda kwenye mataifa. Kwa dirisha la usajili lilivyo, ukitizama Yanga kwa wewe kwa utafiti wako wa kiualimu wa mpira, ni maeneo gani Yanga wakiongeza mtu wakati huu kwa picha ya kimataifa na ndani itawasaidia, na ni maeneo gani hata wasipoongeza mtu akabaki na watu walionao haitowasumbua sana? Nataka nijue mapungufu ya Yanga kwa unapoyaona wewe, na ni eneo gani unafikiri wakiongeza mtu atakuwa bora zaidi hapa? Karibu.
Kwangu mimi nadhani eneo lao la ushambuliaji wanahitaji mtu ambaye atakuja kuongeza idadi ya magoli kwenye eneo hiyo, kwa maana kwamba ambaye anaweza akaja na kumback up Mayele katika nafasi ile ya ushambuliaji, hasa ushambuliaji kiongozi. Mzize anakuja, lakini si vizuri kumbebesha huo mzigo kwa sababu pressure inaweza kumzidi na akaja kupotea kabisa. Ni vizuri mwalimu ambavyo anamtumia dakika 10, 15, 20, at least ile pressure anajihisi kwamba mimi siwezi kuulizwa ikiwa matokeo yatakuwa ndivyo sivyo. Akishaanza kuhisi kwamba vikao vile vya kuulizana jamani ikoje, na yeye anashiriki, inawezekana ikawa ni jambo kubwa kwake. Lakini akiwepo Mayele, akawepo na mchezaji mwenye kaliba ya Mayele, alafu akawepo Mzize, inakuwa ni rahisi Mzize kuondokana ile pressure, na akiwa anacheza anacheza kwa sababu kapewa nafasi na anaonesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo mimi naona kwenye sehemu ya ushambuliaji hasa hasa katikati wanahitaji backup ya Mayele, lakini pia kama kwenye michuano ya kimataifa watapata defender ambaye anaweza kuja kuchallenge wale madefender wao wa katikati na kuingia katikati yao. Mimi nadhani Yanga wanakuwa na faida kubwa sehemu ya kiungo kwa sababu wana viungo wengi ambao kila mmoja ana sifa tofauti. Na sioni kama kuna ulazima wa kuongeza ikiwa kama bado Faisal anaendelea kuwepo, lakini pia wana kina Aucho, wana ikitokea Bangala anaweza kuja hapo kama wana uhitaji huo. Kwa hiyo naona sehemu yao ya kiungo ina wachezaji wengi na ambao wanaweza wakatoa mchango kwa ajili ya kuiwezesha Yanga kuweza kufikia. Kwa hiyo mimi naona ni nafasi hizo mbili ambazo wanaweza wakaongeza.
Kwa maana Yanga ya Nabi inabidi iangalie eneo la ushambulizi ambako Mayele yenyewe peke yake kuna wakati inaweza akapata ukame kidogo au akapata majeraha au hizo fatiki umezungumza, nani ataenda kuiba magoli 15 striker ya Yanga nyingine? Lakini kwenye eneo la defense ambalo Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Bangala ameongezwa pale, kina Baka wako pale. Akija mtu mwingine wa daraja la kimataifa akaenda kuchallenge pale, sio vibaya.